قال الشيخ: وقد ثبت في الأحاديث أن الشياطين والجان يتشكلون بأشكال الحية والثعبان. Zimethubutu katika hadithi kwamba mashetani na majini wanajibadilisha kwa picha za nyoka wathuban, na wale nyoka wakubwa. Wa hadha amrun maqtu'un biwuqu'ihi, na hili jambo limehakikishwa kutokea kwake kwamba mashetani wamepewa uwezo huo na majini wa kujibadilisha badilisha. Fahumu thaabin allati yushahiduha al-insanu fi aidi al-majadhib, hao ni nyoka ambao mtu anawaona katika mikono ya hao majadhibu wanaovutwa katika mambo
Haya ya kishirikina. Waqad yakunu dhalika min babi sihr, na huwa ikawa hayo ni katika upande wa uchawi. Wa huwa anwa, na uchawi ni sampuli mbili. Wa taallumuhu laysa bil asir, na kujifundisha uchawi si jambo zito. Bal babuhu al-a'zamu huwa al-kufru billah, bali mlango wake mkubwa wa uchawi ni kumkufuru Allah. Wa ihanatu ma 'azzamahu Allah, na kukikwaza kile kitu ambacho amekiadhimisha Allah, wewe ni kukidharau kwa ajili ya kupata huo uchawi. Min ja'li mushafin fi kanifin wa nahwihi, mambo yenyewe hayo ya kumdhalilisha Allah na kila anachokidhalilisha Allah ni kujalia mushaf fi kanifin wa nahwihi, ima kuweka msahafu kanisani au kuweka msahafu mahali pachafu. Hiyo ndiyo masharti makubwa ya mtu kupata uchawi, mpaka umkufuru Allah. Ndio wale majini na mashetani watakupa uchawi huo, umkufuru Allah, udhalilishe Qur'an, udhalilishe mambo, kila jambo ambalo analiadhimisha Allah. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan: ahadhihi an-natijatu likulli ma sabaq wa hadha ta'liqu al-musannif rahimahullah. Hii ndiyo natija na faida ya yote yaliyotangulia, na hii ni taaliq ya musannif wa kitabu hiki rahimahullah. Qawluhu wa qad yakunu dhalika min babi sihri, huenda yakawa hayo mambo hayo ya mazingaombwe na kudanganya watu ni katika upande wa uchawi. Wa huwa anwa, uchawi ni sampuli nyingi. Faqad yakunu hadha sihran takhyiliyan, huenda ikawa haya ni uchawi ule wa kimawazo, alladhi yusammihi nnasu alqumra, ambao watu wanaita qumra, mazingaombwe au kiini macho. Fayati bilhasharati ala annahu khiraf, analeta wadudu kwamba ni khiraf, kondoo. Faidha intahat alqumra adat hasharat, ukimalizika ule uchawi wake na kiini macho, vile vinarudi kuwa ni vidudu vidogo vidogo, si kondoo wala si mbuzi. Bal babuhu al-a'zamu huwa al-kufru billah, mlango wake mkubwa wa uchawi ni kumkufuru Allah. Falladhi yusahilu sihra huwa al-kufru, jambo ambalo linasahilisha uchawi ni ukafiri. Qala ta'ala: walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr, lakini mashetani wamekufuru, wanawafundisha watu uchawi. Kwa sharti kubwa ya kupata uchawi ni kumkufuru Allah azza wa jalla. Qawluhu wa ihanatu ma 'azzamahu Allah, na kudharau kitu alichokiadhimisha Allah. Min ja'li mushafin fi kanifin wa nahwihi, mambo hayo ambayo ameadhimisha Allah ni kuweka msahafu katika kanisa au kuweka msahafu chooni au kuweka msahafu mahali pachafu na mfano wake. Yani man ataa ash-shayakin wa ahana al-mushafa khadamuhu, mwenye kuwatii hawa wanaotia shaka watu na kuwatia watu katika masala haya ya uchawi, halafu wakaukwaza msahafu, khadamuhu, wale mashetani watamuhudumia. Wa ihanatuhu almushafa, Na kuudhalilisha kwake msahafu, bi an yulqiyahu fi mazbala, kwa kuutupa msahafu katika mahali pa mataka. Yulqihi fi husin thumma yakhdumunahu, msahafu huo autupe katika mahali pachafu, kisha wao mashetani ndipo watamuhudumia, wafanye hayo mambo anayoyataka mtu. Hivi ndivyo wanaofanya mashetani. Wale wachawi wanakufuru kwanza, ndio wanapewa uchawi huo.